Ukitaka mafanikio kwenye ujana wako, kama ni binti, kama ni kijana wa kiume, kama ni ndoa yako, kama ni biashara, kama ni eneo la uongozi, unataka sauti ya Mungu. Hakuna mtu amewahi kufanikiwa nje ya sauti ya Mungu. Kumbukumbu la Torati sura ya 28 mstari wa kwanza, just kama kwa introduction kwa hiyo point. Kumbukumbu la Torati sura ya 28 mstari wa kwanza. Utakapoisikia kwa bidii sauti ya Bwana Mungu wako, kuangalia na kutenda kila ambacho Mungu anakuagiza. Biblia inasema baraka zote hizi zitakufuata zikujilie. Kwa hiyo manake baraka, fadhili za Mungu, msaada wa Mungu huwafuata watu ambao wamefanikiwa kuisikia sauti ya Mungu. Baraka za Mungu, msaada wa Mungu, fadhili za Mungu, matendo ya Mungu huambatana na wale ambao wamesikia sauti ya Mungu. Ukiipata sauti ya Mungu, umezipata baraka za Mungu. Ukiipata sauti ya Mungu, umezipata fadhili za Mungu. Ukiipata sauti ya Mungu, umeyapata matendo ya Mungu. Wonderful God. Kama anataka yote haya yakufuate kila mahali, unaitaka sauti ya Mungu. Sikiza kwa makini. Baraka sio kitu cha kukinunua. Baraka sio kitu cha kutafuta milimani, wala sio kitu cha kutafuta kwenye mifungo na maombi mengi. Baraka ni matokeo ya mtu kumsikia Mungu. Andika. Baraka ni matokeo ya mtu kumsikia Mungu. Ukiona huyu mtu kanisani kabarikiwa, maana yake alifanikisha zoezi la kumsikia Mungu. Ndio maana nakufundisha mara nyingi, hasa wale ambao wanakuja katikati ya wiki ndio wanaofaidika. Watu wote ambao wanafuata mwili, watu wote ambao wanafuata mazingira, wanaofuata upepo, wanaofuata hizi familiar voices, sauti hizi za kawaida za mitaani ambazo hazina Mungu nyuma yake, nenda kawaangalie vizuri, huwa hawafanikiwi na hawaendagi mbali kimaisha. Unataka sauti ya Mungu ili ufanikiwe. Nimesemaje? Sijawasikia. Nimesemaje? Unataka sauti ya Mungu ili ufanikiwe. Bila sauti ya Mungu huwezi kufanikiwa, rafiki yangu. Mafanikio ya mwamini yamefungwa kwenye sauti ya Mungu. Sauti ya Bwana ina nguvu, sauti ya Bwana ina adhama, sauti ya Bwana yaivunja mierezi. Naam, Bwana aivunjavunja mierezi ya Lebanoni. Kwa hiyo manake nini? Unataka sauti ya Mungu ili upinzani uondoke mbele ya maisha yako. Unataka sauti ya Mungu ili utoke hatua fulani kwenda hatua nyingine. Sikiliza, hakuna hatua mpya kama hakuna maelekezo mapya. Lazima maelekezo mapya yaje kwanza, alafu ndo hatua mpya izaliwe. Yamkini haya maelekezo ni somo fulani lilifundishwa ibadani hapa Jumapili kadhaa zilizopita. Kumbe Mungu alikuwa anakuandaa, anakujenga kwa ajili ya hatua mpya. Kama ukusikia, maana yake una delay. Unasababisha delay mwenyewe, unasababisha kucheleweshwa kwa mambo mwenyewe. Nimeona watu wengi wanakaa kanisani kwa sababu ya mazoea mengi, kwa sababu si anasikiliza kila Jumapili, kuna siku Mungu anazungumza na yeye, ila kwa sababu amejenga mazoea, tupo tupo tu, ataongea tena Jumapili ijayo, ataongea tena, si nipo Bwana. Kumbe anapishana na sauti ambayo imebeba majira mapya ya maisha yake, na kwa sababu hiyo ana delay, anachelewa, anacheleweshwa, yavunja mierezi. Maana kuna vitu vitaondoka kwako kwa kumtii Mungu. Sasa nizungumzie vitu kadhaa. Nimesema sauti ya Mungu ndio sauti ya mashauri. Sasa haya mashauri ambayo yanaweza kuleta uhakika wa mafanikio kwa maisha yako, kama ni kijana, kama ni baba, mama, sauti ya Mungu iko kwa hawa wawili. Wa kwanza ni Roho Mtakatifu, ndiye ambaye anaweka uhakika ndani yetu, ndiye ambaye anatoa mwelekeo kutokea ndani. Alikuja ili awahakikishie ulimwengu kwa habari ya haki, kwa habari ya dhambi, haki na hukumu. Mstari wa 13, lakini yeye atakapokuja huyo Roho wa kweli atawaongoza awatie kwenye kweli yote. Umeona huyu Roho Mtakatifu, umeiona kazi yake? Ataongoza awatie kwenye kweli yote, kwa maana hata nena kwa shauri lake mwenyewe. Angalia maneno, hata nena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayoyasikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari zake. Imagine umekaa hapa, mshirika wa kanisa la ABC, Neno la Mungu linasema kwamba unaye Roho Mtakatifu ambaye anaweza exactly kukwambia ni mambo gani yanakuja miaka 10 ijayo. Jaribu kufikiria, unaye na umekaa hapa kanisani, unaye ndani. Atawapasha habari za mambo yajayo. Watu wengi waliokoka kila kitu ni fumbo. Biashara yako itakuwaje mwakani ni fumbo. Kuoa na kuolewa ni fumbo. Kila kitu ni fumbo. Alafu unaye msaidizi, unaye mkuu wa mashauri ndani yako ambaye anaweza kupasha habari za mambo yajayo. Wakristo, tungewekeza kumsikia Roho Mtakatifu, tungekuwa tuzuiliwi na jambo lolote kwenye maisha haya. Tungewekeza tu kumsikia Roho Mtakatifu. Inaanzia wapi? Kumtambua kwamba anakaa ndani yako. Hatua ya kwanza ya kumsikia mtu ni kutambua kwamba yuko hapo. Na hatua ya kwanza ya kumsikia Roho Mtakatifu ni kutambua ya kwamba unaye ndani. Wengi tumebezi na ushauri wa wafanyakazi wenzetu, ushauri wa wafanyabiashara wenzetu, lakini tunamwachaga yule ambaye ni msaidizi, ambaye yuko karibu zaidi hata vesti uliyoivaa ya ndani, yuko karibu zaidi ya shati ulilolivaa. Kabla haijaanza kwa jirani yako, yuko karibu, yuko ndani ya roho yako. Roho Mtakatifu tunakaa naye. Unateseka kwenye maisha ni kwa sababu cha kwanza hujatambua kwamba anakaa ndani yako. Kuna mambo mimi waga Roho Mtakatifu ananizuia, naambia hapo usifanye, acha, hata kama ni promotion acha. Kwa sababu anajua anaweza kunipasha habari za mambo yajayo. Roho Mtakatifu hajafungwa na kesho yako, anaiona. Ukifunga huu ukuta, yeye anaona. Na anakaa ndani yetu. Na ndio msaidizi ambaye Mungu alimtoa kwa ajili yetu. How can I struggle in life? Ni yani, kwa nini niteseke kwa maisha na wakati Roho Mtakatifu ninaye? Kwa nini yani? Alafu amekuja kama msaidizi ili aniambie nifanyaje. Na kwa nini hangaike? Kwa nini hangaike kwenye maisha wakati Roho Mtakatifu ninaye ndani? Sema ninaye Roho Mtakatifu ndani yangu. Sema anakaa ndani yangu. Okay, kila mmoja fungua Biblia yako kitabu cha Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 27. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 27. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 27. Anakaa ndani yako. Nataka upate hiyo picha kwamba Roho Mtakatifu anakaa ndani yako. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya, nimesema sura ya pili. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 27. Si ndio nimesema hivyo? Yes, sura ya 2 mstari wa 27. Huu mstari wa tofauti sana. Hata kama una simu, fungua simu yako. Angalia. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 27. Tusome kwa sauti kubwa kwa pamoja. Biblia inasemaje kwa sauti moja? Haya, huo ni wakati uliopo au ni wakati utakao, ni wakati ujao au ni wakati uliopita? Mnipe ushirikiano. Huu ni wakati uliopita, ni wakati uliopo au ni wakati utakao kuja? Roho Mtakatifu anafanya kazi katika dimension mbili kutoka kwa huyu mstari. Anaposema nanyi mafuta yale mliyoyapata, anafanya kazi kama aliyekuja siku imeokoka na anayefanya kazi sasa hivi. Kama aliyekuja siku imeokoka na anafanya kazi sasa hivi. Mlioyapata ni wakati uliopita, ila anafanya kazi sasa hivi. Nani ameelewa ninachokisema? Mlioyapata ni siku imeokoka, ila anafanya kazi. Mafuta just ni kama picha inaonyesha uwepo wa Roho Mtakatifu. Angalia Biblia inasemaje hapo mbele. Yanakaa ndani yetu. My good God, yanakaa wapi? Sijawasikia, yanakaa wapi? Ndani yangu. Yanaweza kufundisha kwa staili gani kwa habari ya maisha yako? Endapo kama jitoa na kusikiliza na kuelewa ya kwamba kitu kipo, naweza kiamini na kikafanya kazi kwa maisha yangu. Angalia hapo, angalia hapo mbele kinachosema, angalia hapo. Wala hamna haja ya mtu kuwafundisha. Wala hamna haja ya mtu kuwafundisha. Tawaelezea hapo, usije ukasema kwamba kwa hiyo naona unafanya nini madhabahuni. Tawaelezea. In fact, nisikize, ndio point inayofuata baada ya hapo. Mafuta haya mliyopokea kutoka kwake ndani yenu, kuna picha mbili. Picha ya kwanza Ni Roho Mtakatifu. Picha ya pili, naye alitoa wengine kuwa. Kwa hiyo maanake ofisi tano ni mafuta, lakini pia Roho Mtakatifu ni mafuta. Ndio anasema kwamba kama Roho Mtakatifu anakaa ndani yenu na una mtumishi wa Mungu mwenye neno la Mungu, ndio anaitwa mafuta. Biblia inasema hivi, haya mafuta kama yanakaa ndani yako, hamna haja ya mtu kuwafundisha. Hauhitaji mama mkwe, hauhitaji auntie, hauhitaji uncle. Biblia inasema hivi, hauhitaji rafiki yako. Kama tuendelee. Wala hamna haja ya mtu kuwafundisha, hamna haja ya mtu kuwafundisha. Umeona sasa? Lakini kama mafuta yake yanavyowafundisha habari ya kuja kanisani peke yake. Amsomi Biblia. Yanavyowafundisha kwa habari ya kuja kanisani peke yake. Siwasikia, kwa habari ya kuja kanisani peke yake. Mambo yote yanafundisha kwa habari ya mambo yote. Tena ni kweli wala si uongo. Kama yalivyowafundisha, kaeni ndani yake. Oh. Manake kaeni kwenye haya mafuta. Picha mbili. Kaa kwenye maelekezo ya Roho Mtakatifu. Kaa kwenye mafundisho ambayo unafundishwa kanisani. Ndio kaeni ndani ya hayo mafuta. Ndio unaanza kuamua mafanikio ya kudumu kwenye maisha yako. Mnaelewa kabisa Roho Mtakatifu, mnafikiriga kwamba ni sauti fulani ya ajabu sana. Roho Mtakatifu ndiye ambaye huwa anakuambia hivi, jambo likitokea, anakuambia unakumbuka mtumishi wa Mungu mchungaji alifundisha kitu hiki na hiki, unakumbuka? Ndio ameshaongea. Ukitaka kulala, kusema kwamba siwezi kuja ibadani, ukataka kulala, ndiye ambaye anakuambiaga inuka, nenda kanisani. Ndiye anayekwambiaga kwamba huu ni muda wa kuomba. Ndiye anayekwambiaga kwamba funga. Ndiye anayekwambiaga kwamba nenda ibadani katikati ya wiki. Sasa wengi mnafikiria kwamba lilikuja wazo likaniambia. No. Ndiye ambaye hukurudisha kwenye somo ambalo ulifundishwa. Ndiye ambaye hukuambia rudi kwenye notebook fulani. Roho Mtakatifu ni mafuta ambaye anakaa ndani yetu, na lengo la kukaa ndani yetu anatufundisha. Na ukitambua, that's the primary function of the Holy Spirit. Ni kazi ya kwanza kabla ya kutoa vipawa, kabla ya kutoa karama. Kazi ya kwanza ya Roho Mtakatifu kabla matendo ya miujiza, kabla ya kutoa vipawa na karama, kazi yake ya kwanza ni kutufundisha. Tena kwenye afea zote za maisha, mambo yote anakufundisha kuhusiana na mke wako, anakufundisha kuhusiana na mume wako. Roho Mtakatifu yuko nyuma ya persecution. Haiwezekani ukamtesa mke wako kihisia na ukasema yuko ndani, au yupo hujamsikia, hujamuelewa. Mara nyingi tukitoka nje ya mstari, tukiacha kumsikia yeye, tunakuwa persecuted. Si wenyewe tunaanza kuumia na kuumizana. Nani ambaye anajua kwamba kesho yake iko mikono ya Mungu? Unaamini ya kwamba Roho Mtakatifu akwambia kwamba acha huo ugomvi, unafikiri utapoteza? Anakanda. Lengo ni ufanikiwe. Eh? Unafikiri Roho Mtakatifu akija akwambiaje, huyu binti usimuoe kwa sababu humjui, unafikiri anakutakia mabaya wewe? Ulioa ukimpa nini? Ulimpa mahari, mkaigawa mahari, moja ikaenda mbinguni, nyingine ikaenda nani? Kwa wakwe zake. Kwa wakwe zako. Hakuna. Lengo la Roho Mtakatifu ni upate faida. Mimi Mungu Mtakatifu wa Israel ni Mungu nikufundishaye upate faida, nikufundishaye kupata faida. Maanake Mungu ni mwalimu anayekufundisha upate faida. Alafu anakuambia na kukuelekeza katika njia iliyonyoka. Andika kitabu cha Isaya sura 48 mstari wa 17. Isaya sura 48 mstari wa 17. 48:17. Ndiye ambaye anakuambia samehe. Ndiye anayekuambia kwamba msamehe mke wako, msamehe mume wako. Ndiye anayekuambia kwamba hapo usiongee. Roho Mtakatifu yuko anafanya kazi na sisi masaa 24. Msiniambie sijawahi kumsikia Roho Mtakatifu. Unamsikia kila wakati.
Niulize swali moja rahisi. Halo, tuko pamoja? Ile kwamba hujafungulia TBC 1 kwa sababu hujafungulia na kwa sababu hauna kingamuzi, basi ndio tuseme ya kwamba hawajarusha matangazo yao. Wamerusha, ni wewe huja switch on your channel. Ukiswitch on utawapata. Kwa hiyo sio kasema kwamba Roho Mtakatifu aongeage, ni wewe tu huja switch on your channel. Maana ukiswitch on upande anaongea na unamsikia vizuri. Biblia inasema ya kwamba ndiye Mungu atufundishaye tupate faida. Atufundishaye tupate faida kupitia Roho wake Mtakatifu. Utapataje hasara? Kama ndiye atufundishaye tupate faida, utapataje hasara? Utachanganyaje mambo kwenye kesho yako wakati ndiye Mungu atufundishaye tupate faida? Ninaye Mungu ambaye focus yake ni pate faida. Anapokuambia msamee mtu fulani, anapokuambia acha iko kitu, lengo lake kubwa ni upate faida. Sema amen. Amen. Alafu anakuongoza katika njia iliyonyoka. Zaburi sura 32 mstari wa 8. Zaburi sura 32 mstari wa 8. Zaburi sura 32 mstari wa 8. Kila mmoja afungue Biblia. Kama inawezekana mkafungua chap chap kwa spidi, basi naomba ufungue kwa spidi, alafu kama unaona mwenzako anahangaika msaidie. Then tutasoma kwa sauti moja kubwa. Zaburi sura ya 32 mstari wa 8. 1 2 3, tuna kwa sauti moja. I love that. Muone Mungu anachokizungumza. Anasema cha kwanza anafundisha upate faida. Hii vitu najua bwana tumevichukulia kimazoea. Tena utakuta walokole ambao wameshasoma sana Biblia, sema nitakufundisha, nitakuonyesha upate faida. Si ameshazoea sana, isomaga sana Biblia. Na maana kitu ambacho nakuonya, Biblia kwako kisha kuwa ni kitabu cha mazoea. Hata kama ukisikia mstari fulani umesoma ukaona ninaufahamu, umekwenda. Mungu hayuko hivyo, umekwenda. Ndio unadumbukia shimoni hivyo. Sababu if you are too familiar to the word of God, na ndio limebeba hatima yako, unaenda wapi sasa? Tusome kwa sauti. Biblia inasemaje? Kwa uchangamfu kubwa nisaidie kusoma kwa sauti. Ala, jicho langu manake ni uwepo wangu huko unakutazama. That's very powerful. Nitakufundisha. Nitakufundisha. Mungu anasema nitakufundisha. Ase, unatamani kufundishwa na Mungu? Nitakufundisha. Mungu anasema hivi. Njia utakayo kwenda, alafu nitakushauri, uwepo wangu utakufuata nyuma. Siwezi kufeli kwenye haya maisha. Kwa hiyo mistari tu siwezi kufeli. Siwezi kufeli. Mungu yuko nyuma ya kila jambo ambalo unalifanya, hata katika yale madogo madogo ambayo nasemaga kwamba yako ndani ya uwezo wangu, haya yako kwenye 18 zangu, haya sina haja ya kumsumbua Mungu. Mungu anatamani kuhusishwa na sisi hata kwenye yale mambo ambayo tunafikiri yako ndani ya uwezo wetu. Anataka kufundisha kwenye hayo madogo madogo. Hata namna ya kuongea. Roho Mtakatifu anaweza kufundisha hata namna ya kuongea. Very important. Kwa hiyo sauti ya mashauri ni sauti ya Roho Mtakatifu. Na iko wakati mwingine ndani ya neno la Mungu ambalo unafundishwa na ndani ya neno la Mungu ambalo unajifunza kila wakati. Iko mle ndani. Na lengo la ile sauti ni ufanikiwe. Lengo la ile sauti ni uwe katika njia sahihi na ufanye vitu sahihi, uwe na watu sahihi. Watu wengi mambo yanayotokea ni mambo ya surprise. Hivi nafikiri kama Mungu Baba anawajibika na mambo madogo madogo kabisa, kama kuombewa ulikuwa na maumivu, maumivu yakaondoka, asishughulike na mambo makubwa kama mambo ya hatima, kusema anakupa mme. Kama Roho Mtakatifu anaweza kukuponya, akakuponya tu, ulikuja ibadani na ukomboka ukafunguliwa. Ashughulike na mambo madogo kama hayo. Yaani ashughulike na mambo madogo kama, na asishughulike na mambo makubwa ya hatima ya mtu. Sio kweli. Changamoto kubwa ya watu hapa ni maisha mnaendesha kwa uzoefu.
Ninafahamu namna ya kufanya. Uzoefu ndio muuaji mkubwa wa mafanikio ya Kristo aliokoka. Muuaji mkubwa wa mafanikio ya Kristo aliokoka ni uzoefu. Huyo ni muuaji mkubwa. Unamfundisha neno, analiacha neno na alikopo kabisa ibadani, analiacha madhabahuni, anageuka na kufuata vitu anavyovijua yeye. Ametoka navyo wakati mwingine kwenye familia yao. Huu ndio msimamo wa familia yetu. Mwanamke hawezi kuongea, mwanamke hawezi kuletea mazoea. Akiletea mazoea, bandika la kwanza. Akaendelea kuongea, bandika la pili. Sisi kwetu hatuongeleshwagi mara mbili mara tatu na wanawake. Oh. Hasa umezaliwa mara ya pili, usisahau. Umeokoka. Umeletwa kwenye familia ya Mungu. Kwenye familia ya Mungu tunakuwaga wavumilivu kusikia. Haturushage mikono hii. Kiokoka ukaingia kanisani, iwe ni mara ya kwanza na mwisho kumtukana mke wako kama katoto fulani ambacho ukaokota mtaani pale stendi ukakapeleka nyumbani kwako. That's not the Holy Spirit. Ukiokoka ukazaliwa mara pili ukaja kanisani, iwe ni mara ya kwanza na mwisho wakati mwingine Roho Mtakatifu anatuwekea hata mzigo wa kuheshimu vitu vya muhimu kwa maisha yetu. Kwa mfano, wanawake wengi ambao unawafahamu hapa kanisani, wengi ukikaa naye akakwambia kwa baada ya mume wake, anakwambia yule mwanaume, hata ndani yake Roho Mtakatifu hajaweka siri kwamba ni mume wangu. Yule mwanaume, yule mwanamke. Yaani ni shida ya Roho Mtakatifu. Una changamoto kubwa na Roho Mtakatifu ndani. Huwezi kuongea hiyo lugha, haiwezi kutoka. Sijawahi kumwita mke wangu Mama Faith toka amezaa. Aibu kwangu. Mama Faith, niunganishe jina la mama na mtoto wangu. Huyu ni wangu. Changamoto kubwa ni Roho Mtakatifu, hamsikii vizuri. Mama fulani, njoo. Tabia baba yako uliyochuaga huko ndio unaye mpaka leo. Ndiye ambaye anaweza kuonyesha kwamba huyu ni mume wako. Ukaja ukasema kwamba mchungaji, mume wangu sio yule mwanaume, sio mwanaume yule, sio yule baba, sio. Mnafikiri Roho Mtakatifu, mchungaji, usiki nayo, yako ndani ya uwezo wetu. Sio kweli. Roho Mtakatifu anaweza kuongoza exactly, hapa niweke hela. Wengi mnaingia kwenye partner na watu waovu. Mnaingia kwenye ushirika na watu ambao mnakaa meza moja na watu ambao hawako sawa. Nisikize vizuri. Kama ndugu au rafiki anaenda kwa waganga wa kienyeji, usipeleke fedha yako pale. Hakikisha fedha yako haihusiani na ile fedha yule mtu. Kwa sababu Mungu akija hawezi kuwafanikisha. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ni utukufu na mtu. Kama mahali umekaa na ndo unapata mafanikio kutoka pale, na yule mtu ana madhabahu ya kipepo au wale watu ambao wanashirikiana nao wana madhabahu ya giza, sahau kwa habari ya mafanikio ya kiungu. Kwa sababu gani? Ukifanikiwa wanasema ni mganga tuliyemleta juzi, na wakati Mungu amefanya. Kwa hiyo unaweza kusema kwamba fedha yangu hamna shida, taipeleka pale, wamesema ule mzunguko uko sawa. Wakati mwingine hata na michezo yenu ile, angalia ni watu gani ambao wanacheza nao. Sometimes people are very demonic. Watu wana mambo ya kipumbavu. Haya, na mwaka juzi kulikuwa na mwalimu mmoja hapa. Yule mwalimu alienda kukopa kwenye hivi vitaasisi vya mikopo vidogo vidogo hivi. Akaenda kukopa pale. Alafu kadi ikachukuliwa. Ana miaka miwili sasa hajawahi kukomboa kadi. Hawezi kukomboa kadi. Ameshindwa kukomboa kadi. Nikamwombea hapa akafunguliwa. Baada ya kufunguliwa nikamwambia nenda kachukue kadi yako haraka. Akampigia simu. Alipompigia simu akamwambia hivi, hapana, niko nazo Tabora, wala ziko ofisini. Sababu alimwambia kwamba unazo hapa, basi mwambie ambaye anahusika na ofisi yako anipe kadi. Akamwambia ninazo huku Tabora. Maana yake nini? Wale watu huzipeleka kadi za watu kwenye madhabahu za giza, alafu anazipika mle zinapikika. Unashangaa, yani hujatoka kwenye tatizo umeingia tena. Na wengi hamna nguvu za Mungu, unaingia tena. Kadi uikoi milele inakuwa imekaa pale. Mtu control namna hii. Roho Mtakatifu anashughulika na kila kitu. Maeneo yote ambayo tulijipeleka yana Mungu.
Kuna mwingine toka umejipeleka mle pale na hata kumsikia Mungu umeacha kumsikia Mungu. Nisikizeni vizuri. Enenda na wenye hekima utakuwa na hekima. Alafu rafiki wa pumbavu ataumia. Usifuate kila mtu. Wangapi walisikia kipindi cha redio katikati ya wiki? Unaona wale watu, wale ndugu wa kanisa la ilikuwa ni kanisa gani lile kama ambao walifuata fundisho la Balaam. Yesu alisema hivi, akisha unatubu, usipotubu nitakuja kushindana na wewe. Iko hivi, kama unashirikiana na ndugu ambaye ni mwabudu sanamu, muda si mrefu atachukua moyo wako na atakuondoa kwenye mstari na utamwacha Mungu. Na Yesu anakuambia hakikisha umetubu. Hata kuambatana na mtu ambaye ni mwabudu sanamu akawa rafiki yako, kwa nini ukae na rafiki ambaye ni devil worshiper? Kwa nini? Kwa nini ndio wewe mtu wako karibu? Ndio mtu unayepiga naye story mara nyingi. Why? Kwa nini? Nani anaona kusema? Watu wa Mungu, you are too familiar. Una watu ambao unajua kabisa ya kwamba hawa watu hawana Mungu. Mbona kuna akina mama wenye Mungu? Mbona kuna akina mama kanisani wanaompenda Mungu? Kwa nini umeabide sana na hawa watu? Ndio ambao wanafanya sauti ya Mungu iondoke. Rafiki hajasema, sikiliza, imesema rafiki wa pumbavu ataumia. Kutembea tu na mpumbavu mkao mnaongea utaumia. Akiumia yeye na utaumia na wewe pia. Kuna rafiki yako naye ambaye hayuko hapa kanisani. Kuna huyu yupo unamfahamu. Nikiongea hivi tayari nimeshawasha switch. Umemkumbuka? Anakuambia nimetoka kwa mtaalamu. Mimi siwezi kuendesha maisha yangu bila mtaalamu. Yesu anakuambia hata hilo tu kumsikia, tubu. Usipotubu anakuja kushindana na wewe. Usipeleke lako mahali pana devil worshiper. Usipeleke fedha. Don't ever. Kama imeshindikana, acha. Nisikizeni, si wenye nguvu washindao, wala si wenye mbio washindao. Usifikiri ya kwamba huu mchezo ukija kuisha watu 400, milioni 4. Hivi nafikiri chuma ulete ni jambo la kitoto eh? Ni halisi kuliko ulivyosimuliwa. Kuna watu wananichekesha, wanasema hivi, wanavunja kile kitu. Kwanza sikilizeni, anayepewa akae na hela lazima awe ni mtu wa rohoni aliye. Kuna watu kwa kile kundi ambao ni wa rohoni kuliko ninyi wafuasi. Rafiki zangu, rafiki zangu. Kuna watu wa rohoni kuliko ninyi wako pale, they are tough in spirit. Wewe unajifahamu rafiki yangu. Ukiweka alarm ya kuamka kwenye maombi unajikuta saa 1:30. Unajifahamu. Kuna watu wa rohoni wanajua kuonyesha mambo rohoni. Yule mama anakuja, akija anakuambia hesabu. Nisikizeni vizuri, hesabu. 100,000, 200,000, 300,000, 400,000, 500,000, milioni 1. Asanteni sana. Milioni 2, milioni 3. Ni ngapi? 3. Ni ngapi? 3. Chukua. Unamwachia milioni 1 hapo hapo. Unamwachia 1 million pale pale. Ukienda nyumbani ikaanza kutumika ndani ya wiki moja, utashangaa milioni 1 haipo. Nimempa nani? Au nimefanya matumizi hayajakaa vizuri? Watu wa rohoni. Wangapi waliokuwa na mchezo wa mazingaombwe? Wangapi? Sikizeni, mazingaombwe ni kitu cha kiroho mno. Na serikali na mambo ya ajabu. Serikali waga haikubali vitu vya kimungu, ila vitu vile inavipenda kwa namna fulani. Anakuja mtu anaambia, haya njoo, njoo, weka shingo hapa. Anachinja kabisa, una madamu yanamwagika. Kuna damu za wanyama kule wanakuja wanazimwaga. Jamaa anamwacha ndugu kule hana kichwa na kichwa kingine amekishikilia hapa. Kumbe amemweka tu pembeni. Alafu namrudishia. Hizo ni maonyesho kama ya kina nani yale, kama yule nani Simeoni mchawi ndio alikuwa anafanya Samaria, ndo hayo. Anasema uwezo wa Mungu wa ajabu. Unapewa mchanga kwenye sahani, anza kula, ukila tu unakuwa mchele. Watu wa mazingaombwe ni hatari sana. Unaanza kula mchanga. Huyu, hey, mchele. Hey, mchele. Mchele. Unaona kabisa nimenukia mchele. Ukiwekea mwenzako nimenukia mchele. Mazingaombwe. Kwa hiyo vivyo hivyo pia ukipenda sana kuwa na ushirika na waabudu sanamu, Watu ambao wanamwabudu shetani, tena wakati mwingine wenye nguvu rohoni kupita wewe, wenye ushirika na Mungu wao kupita wewe. Ndicho ambacho kinatokeaga. Watu wengi wamechezewa kanisani na sakosi zao hizo na michezo yao. Niko kwenye mchezo. Niko kwenye mchezo na akina nani? Sababu wengine ni wataalamu mle kwa ile michezo. Wana roho zao. Akupe hela yako hii hapa inaambatana na roho ya kipepo. Na wewe kwa unachukua na bonus. Shangaa hela zinakimbia kama mtu anafanya. Yaani kuna spirit iko pale iko. Ukienda kutoa 1000 na ni 10,000 ununue kitu, inapuliza zingine. Shangaa 30,000 imeenda. Unaporudi nyumbani, jamani, hivi vitu sio vya kusimuliwa, vipo. Vipo. Ninauliza sasa hivi watu wa M-Pesa. Watu wa M-Pesa wanaogopa watu wa rohoni. Kuna mtu wa rohoni anaweza kuja anambia niwekee hela hii hapa. Anakuangalia niwekee hela hii hapa. Pop, anakupiga nguvu ya kimazinga umbwe. Anakupa karatasi fulani nzuri. 100,000. Unamwekea, ukishamwekea anaondoka zake. Akaondoka hivi, huipati hela. Njoo funga mahesabu uone. Utafunga mpaka utafungua. Utafunga, utafungua mahesabu, utafunga, utafungua mahesabu. Ameshaondoka. Watu wa M-Pesa, oh yeah. Lazima uwe mtu wa rohoni. Hesabu ananigomea, ananigomea. Kuna watu wa rohoni wanakujaga kwako kuliko wewe. Msikie Roho Mtakatifu. Nimesemaje? Naomba niwaambie kitu kimoja, skenario moja ambayo imewahi kunitokea nikiwa mchanga kabisa kiimani. Naomba nisikize kidogo, nisikize kidogo. Niwaambie skenario. Nimepata hela ya field wakati nasoma DIT Dar es Salaam. Nimepata ile hela ya field 600,000 ile. Iko bank. Sasa kuna fedha nilikuwa nazo mfukoni, nimetoa benki siku hiyo kwa ajili ya matumizi ya nyumbani. Akaja ndugu mmoja, tunapishana barabarani, tukaonana naye, akasimamisha baiskeli, akaniambia hivi, nisikize kidogo, nisikize kidogo. Halo, nimepita pale kwenye kona, nikakutana na huyo ndugu, mtu wa rohoni. Akaniambia nielekeze mahali fulani. Alivyoniambia vile, nikaona akili yangu inahama inamfuata yeye. Yaani kile kuniambia tu nielekeze mahali fulani, nikaona sio mimi. Unajua kutekwa unakuona mwenyewe. Nikaona sio mimi, roho yangu ni kama inatengana na akili. Unajua nilichokifanya wakati nikiwa mchanga? Nikamwambia kwa jina la Yesu. We, kupona kupona. Jina la Bwana ni ngome imara, mwenye haki alikimbilia akawa salama. Nilipomaliza kumwambia hivi, najitafuta nikae sawa sawa, ameshaondoka. Aliondokaje sijui. Nikacheka hela zangu zipo. Nikacheki simu yangu ipo. Sicheze, usilete mchezo. Mzee wetu mmoja kijijini akatoka zake na briefcase. Akaenda akachukua akatoa 400,000 kidogo kwenye mafao yako ili afanye mambo yake nyumbani kidogo. Kuna ndugu mmoja akaja akamwambia, unatafuta nani mzee wangu? Unataka usafiri wa kwenda wapi? Ah, sawa. Akawa anafanya kama wanaongea naye, anampa maelekezo fulani. Mzee anachokumbuka ni kwamba alisinzia, akakuta amepumzika kwenye mtaro. Ni mzee wetu kule nyumbani. Kuta briefcase nyeupe, amka usinzia. Fuka katika hofu na Kristo atakuangaza. Ndio umeamka usingizini sasa. Nafikiri ni simulizi eh? Sio simulizi. Be careful, dunia hii inajichanganya sana. Kuna vitu vingi vinafanyika sasa hivi. Kwa hiyo makini, unapeleka hela yako wapi? Msikie Roho Mtakatifu. Unafanya kazi na nani? Msikie Roho Mtakatifu. Wakati mwingine waangalie wenzako wote mnaofanya biashara pamoja. Unakuta mtu ana pete kama ina mbawa vile. Pete moja imefunika mikono yote mpaka huku. Tembea liko hivi. Mabangili ya mizimu ndio yule mtu mnashare naye hela. Be careful. Ndio maana bora Yesu anasemaga bora hazina yako hiyo mbinguni mahali ambapo nondo na kutu haviharibu. Bora sadaka yako ongee na sio makusanyo mengi pamoja na waovu. Be careful. Niliwaambia mtu mmoja ni afadhali ufungue account, ni afadhali ufungue account unapeleka peleka hela pale kwa kujipa nidhamu na Mungu atakusaidia kuliko kushirikiana sana na waovu. Uwe makini. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anakaa na yetu kutuelekeza baadhi ya vitu, kutusaidia.
na kutuonyesha njia ya kuifuata. Sema amen. Hilo ni jambo la muhimu. Jambo la pili, Mungu anatupa watumishi wa Mungu kama sauti ya mashauri. Isaya sura 30 mstari wa 20. Isaya sura 30 mstari wa 20. Mstari wa 20. Isaya sura 30 mstari wa 20. Haya, Biblia inasema maneno, na ingawa Bwana atawapeni chakula cha shida na maji ya msiba, lakini walimu wako hawatafichwa, hawatafichwa, hawatafichwa tena, ila macho yako yatawaona walimu wako. Ni baraka sana kama macho yako yataweza kuwaona. Nafikiri wewe unaye tayari. Na masikio yako yatasikia neno nyuma yako likisema, njia ni hii, ifuateni, mgeukapo kwenda mkono wa kulia na mgeukapo kwenda mkono wa kushoto. Can you imagine? Mungu anachokisema hapa ni kwamba ukifika wakati umekuwa njia panda, kama na mtumishi wa Mungu ambaye anafundisha neno la Mungu na mwenye sauti ya Mungu ndani yake, hutahangaika. Utakuwa na neno nyuma likikwambia njia ni hii hapa. Na nisikizeni vizuri, neno hilo ambalo linasema hapo kwa 90% ni kile ambacho anakufundisha. Nikufundisha kitu, kuna siku utakutana na changamoto, ukikutana na changamoto utasikia ile sauti inakuja nyuma yako. In fact, wangapi ambao umekutana na changamoto alafu ni kama uko unasikia sauti yangu inahubiri madhabahuni? Umeona, ni wengi. Yaani jambo limekutokea mbele yako, alafu unasikia sauti yangu inaongea nyuma yako. Ndo maana huo mstari. Wangapi ambao na watokea kwenye ndoto mara nyingi nakupa maelekezo, naongea na wewe? Nyosha mkono juu kabisa nione. Nimekutokea kwenye ndoto alafu nikakupa maelekezo. Wangapi? Umeona. Maanake ukiona nimemtokea mtu kwenye ndoto, ukiona nimekutokea kwenye ndoto, ujue ni Yesu mwenyewe anazungumza na wewe. Lakini sio kasahau pia, nikuweke tu angalizo. Shetani hujigeuza kuwa malaika wa nuru. Kwa anaweza kuja pale na nani? Anaweza kuja pale na picha yangu alafu akaanza kuupiga fimbo kichwani, puani. Ta, ta, ukasema seni kwenye hilo kanisa tena. Kwa hiyo ujigeuza. Lakini kama nakupa maelekezo fulani, kwa ndio tujue ni Mungu anazungumza na wewe. Kwa hiyo mara nyingi ukifika kwa jambo fulani unakumbuka somo fulani ambalo niliwahi kulifundisha kwa habari ya ndoa, kwa habari ya uchumi. Ukilikumbuka ujue ndio sauti inakuja nyuma yako. Hilo neno linakuja nyuma yako kuambia njia ni. Wangapi wameelewa hapo? Kama umeelewa sema amen kubwa. Yeah, that's why fanya jitihada zote kwenye maisha yako kuhakikisha kwamba moja, mheshimu mtumishi wa Mungu; mbili, msikie mtumishi wa Mungu; tatu, mfuate mtumishi wa Mungu. Mheshimu, msikie, mfuate. Andika hivyo vitu. Haya, mambo matatu kwa habari ya watumishi wa Mungu. Jambo la kwanza nimesemaje? Mheshimu. Ukinifanya mimi kuwa kama vile tuko koligi na wewe, umekwenda. Utavuruga vitu vingi sana kwenye maisha yako. Kama sio leo, kesho utaviona tu. Hatuwezi kuwa sawa. Hatuwezi kuwa sawa. Ukilazimisha tuwe sawa, utaharibu vitu. Hatuwezi kuwa sawa. Hata kama uombe mpaka asubuhi, hatuwezi kuwa sawa. Hatuwezi kuwa sawa. Kwa hiyo mheshimu, alafu mbili msikie, alafu tatu fuate. Wale wasemaje? Mnifuate mimi kama ninavyomfuata Kristo. Mnakumbuka kuna ndugu fulani wale kumwambia Musa, wakamwambiaje? Unajifanya kuwa mtumishi wa Bwana peke yako. Sisi wote ni watumishi wa Bwana. Wote ni watumishi wa Bwana. Bwana alitutoa Misri wote. Bwana alituokoa na mkono wa Farao wote. Angalia kundi lote hili ni watumishi wa Bwana. Kwa hiyo mnaendaga tu mlimani, mkishuka mnaanza kututishia sisi. Oh, ni watumishi wa Mungu. Tumesikia Mungu anasema hivi na hivi. Na sisi ni watumishi wa Bwana. Bwana anaweza kuongea na sisi. Musa alijisikia vibaya sana. Musa ndo aliwaambia kwamba mkifa kifo cha kawaida, mimi Mungu hajaniita. Yaani mkifa kifo cha kawaida, Mungu hajaniita. Nataka mjue kwamba ameniita. Mtakufa kifo ambacho hakijawahi kutokea kwa dunia hii. Musa huyo hata kuanguka kumwomba Mungu, akawatenga akamwambia walioko upande wa hawa kaa kule. Majamaa akatoka. Kuna watu inawezekana mkawa nyewe watumishi wa Bwana peke yenu, na sisi ni watumishi wa Bwana. Musa akamwambia mko tayari na nyewe upande huu? Haya. Musa akasema naomba nchi ipasuke iwameze mkiwa hai. Inasemekana ardhi ilipasuka, shimo lake lilikuwa linaenda mpaka kuzimu.
Wale ndugu, si ulikuwa umesimama hivi, angaa unaanza mpaka mwisho, nukta kuzimu, alafu ikafunika. Walioko huko wakakimbia, sema si hatutaki. Wa upande wakaanza kulia, tunakuomba tusife kama hawa. Alafu ilipomaliza kuwapokea ardhi ikaridhika, ikajifunga mpufu. Imagine kuna mtumishi wa Mungu aliyeongea na ardhi ikafunguka ikawameza watu. Ni kweli wote ni watumishi wa Mungu, lakini kuna watu Mungu ameweka kama sauti kwetu. Amen. Ni muhimu sana. Ndio wale washirika ambao ukimpigia simu na kuomba sasa hivi, nisubiri baadaye mchungaji kidogo, sawa baba, sawa Sija kukwaza. Na mimi naambia hamna shida. Hamna shida. Washirika ambao unampigia simu, kwa mfano nimekupigia saa 11 kamili, alafu nakuja kunipigia saa 6, nimeona miss call yako saa, niliona muda muda inaniambia 3 hours ago. Hongera mtaalamu. Kwa sababu wakati mwingine yamkini kuna kitu nimekiona muda huo huo, kwa nataka tukishughulikie saa hiyo hiyo. Mimi nashangaa. Yaani ukiona nimekupigia simu mimi katikati yenu wote ukiona nimekupigia simu, be attentive. Itafute kujua hiyo simu imekuwa ni ya nini. Najua wengine of course kweli inaweza kuwa una bando au simu uliacha mbali. Sio kila ambaye nilimpiga kukuta miss call basi ndo nakusema hapa. Kwa mwingine inaweza kuwa umeweka mbali, lakini ukikuta tu miss call yangu, wahi mapema. Jua nisema nini. Ni muhimu sana. Kwa lazima mfundishwe hivyo na mjue hivyo. Kuna wengine kwa mfano hapa huko kanisani, yamkini una umri fulani umenizidi. Alafu nikakwambia hiyo kitu hakiko sawa sawa. Taangalia mchungaji. Sikiliza, umri wa kimwili sio umri wa kiroho. Unaweza kuwa umeenda sana kimwili, lakini kiroho ukawa mtoto mchanga kama watoto wachanga waliozaliwa sasa. Kwa jifunze kuisikia sauti ya Mungu, watumishi wa Mungu. Kwa mashauri hayo sasa, Biblia inasema fanya vita. Kwa mashauri hayo huja wokovu. Kwa hivyo nikikwambia nasafiri kuelekea mahali fulani, ukaniambia nikakwambia usisafiri kwanza. Kuna baadhi ya watu niliwakatisha safari. Kuna wengine waliendelea mbele wakaumia. Kuna wengine ambao pia walinisikia. Mimi nikwambia usisafiri, baki. Tusishindane. Tugawiane majukumu kidogo. Wewe kaa tutulia, usiende. Hautapata hasara. Mimi nikwambia kwamba ukaniletea mchuma nikampiga nding ding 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 ding, nikamwambia peleka kule. Nisimuone. Usiniambia hujaona vizuri mchungaji. Na mimi Mungu aliniambia tafadhali tafadhali. Mimi nikwambia kwamba mazingira yako ya kiroho sio mazuri. Ninavyokuangalia huko sawa sawa. Usiniambia naomba, niko sawa mchungaji, niko. Hatuwezi kushindana kwa ile eneo. Hatuwezi kushindana. Nani amenisikiliza vizuri? Ni muhimu sana. Sauti ya Mungu au sauti ya mashauri. Wangapi wameelewa pointi ya kwanza? Naweza kuendelea? Aya, jambo la pili. Kabla sina jambo la pili, naomba nielezee baadhi ya vitu kidogo. Ruka. Kwa mfano, wangapi wanamkumbuka Mfalme Daudi? Daudi ili awe na ufalme thabiti uliofanikiwa, alikuwa na mtu ambaye ni sauti ya Mungu, anaitwa Nathan. Hebu andika kitabu cha Samueli wa pili sura ya 12 mstari wa 13. Samueli wa pili sura ya 12 mstari wa 13. Samueli wa pili sura ya 12 mstari wa 13. Daudi alikuwa na mtumishi wa Mungu anaitwa Nathan. Alikuwa ndo baba wa Daudi huyo. Alikuwa na antena inakamata yule. Sio mchezo. Nathan ni mashine nyingine. Internet ya Nathan ilikuwa ni 5G. Hata sio 4G. Samueli wa pili sura 12 mstari wa 13. Unaona Daudi amekosea. Daudi ametoka kuchukua mke wa mtu na ameua mtu. Na yupo anajitia moyo yuko sawa. Nathan akaja akasemaje? Kulikuwa na mfalme ana kondo? No. Kulikuwa na mtu tajiri. Alafu alikuwa na kondoo wengi sana. Alafu akaja mgeni kwa yule tajiri. Alipokuja mgeni, yule tajiri badala ya kuchinja kondoo mmoja kutokea kwenye kondoo wengi alionao, anajaribu kusema mfalme anaweza kuoa hata wanawake 1000, na akachagua anayemtaka, ila akaacha kondoo wengi, akaenda kwa yule maskini mmoja mwenye kakondoo kamoja, akakachukua kale kakondoo Akakachinja akakala. Mtu huyo afanywe nini? Daudi akasemaje? Auawe, auawe. Niambie nani huyo auawe? Nathan akasema mwamba, mwamba ni wewe. Daudi bwana, kwa sababu alikuwa anajua mipaka yake. Huyu ni mtumishi wa Mungu, mimi ni mfalme. Akalala chini akasema nimemfanya Mungu dhambi. Si alijua. Unajua wakati mwingine ukiambiwa jambo alafu liko ndani yako, usipende kushindana. Akalala chini. Alafu sekunde hiyo hiyo Nathan akamwambiaje? Hautakufa, dhambi hiyo imeondolewa. Jifunze kuwa mnyenyekevu. Unataka mtu kwenye maisha yako tu kama sauti ya Mungu, ili uweze kulipinga. Mtu mwingine wa baraka sana anaitwa Mfalme Uzia. Mfalme Uzia naye alikuwa na mtu tena, that's very clear. Hem, tusome kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 26 mstari wa 5. Iko very clear hiyo, imekaa vizuri. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 26 mstari wa 5. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 26 mstari wa 5. Tuangalie Mfalme Uzia. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 26 mstari wa 5. Ninaomba mfike chap chap. Kimbie kwa spidi. Biblia inasema hivi, akajitia nia amtafute Mungu katika siku za Zekaria aliyekuwa na fahamu katika maono ya Mungu. Na muda alivyomtafuta Mungu, Mungu alimfanikisha, Bwana alimfanikisha, Mungu alimfanikisha. Alimtafuta Mungu katika siku za Zekaria aliyekuwa na ufahamu katika maono ya Mungu. Unataka mtu mwenye ufahamu kwa habari ya neno la Mungu. Unataka mtu mwenye ufahamu juu ya maono ya Mungu. Nje hapo unaweza usifanikiwe. In fact, na kitabu cha nani pia nafikiri ni Mambo ya Nyakati wa Pili sura 20 mstari wa 20. Inasema kwamba muaminini Mungu ndipo mtakapothibitika. Alafu waaminini manabii zangu ndipo mtakapofanikiwa. Kwa mafanikio yako yanayodumu yanaamuliwa na kiwango chako cha kumsikia mtumishi wa Mungu. Sema amen. Mambo ya Nyakati wa Pili sura 20 mstari wa 20. Jambo la pili, mbili kubwa sasa hiyo. Mzee, mambo yatakayoleta uhakika wa mafanikio kwenye maisha yako. Uhakika tena mafanikio ya kudumu. Kila kitu ambacho utakifanya kitafanikiwa. Jambo la pili, unataka wasaidizi wa hatima. Unataka wasaidizi wa hatima. Nimesemaje? Unataka wasaidizi wa hatima. Nimesaidia kuandika jambo la pili ni wasaidizi wa hatima. Destined helpers. Wasaidizi wa hatima, destined helpers. Andika, hawa ni watu ambao Mungu aliwaandaa ili wawe msaada wakati fulani kwenye maisha yako. Hawa ni watu ambao Mungu aliwaandaa ili wawe msaada wakati fulani kwenye maisha yako. Ili wawe msaada wakati fulani kwenye maisha yako. Mungu alijua miaka 20 ijayo kuna jambo litakuja kutatiza, lakini Mungu anawaandaa watu huko mbele. Ukifika huo muda unapata mkanganyiko wa jambo fulani, huwa wanakwepo hapo watu kukusaidia kukaa kwenye kusudi sahihi, kwenye njia sahihi, kwenye jambo sahihi. Wanaitwa wasaidizi wa hatima. Hawa ni watu ambao Mungu aliwaandaa ili wawe msaada wakati fulani kwenye maisha yako, ili wakusaidie kuwa kwenye njia sahihi, kuepuka baadhi ya mambo, kuepuka baadhi ya mazingira na kuepuka baadhi ya watu. Hawa ni watu ambao Mungu anawekaga mbele yetu. Mungu akuinulie wasaidizi wa hatima kwa jina la Yesu. Nasema hivi, Mungu akuinulie wasaidizi wa hatima. Tunawataka watu. Ni muhimu sana. Nataka wasaidizi wa hatima. Una hatima mbele, lakini nataka watu. Nataka ujue hivyo. Una hatima mbele, lakini unataka watu. Nisikilize kila moja. Una hatima mbele, lakini unataka watu. Maisha haya bila watu hauwezi kufika mbali. Kuna watu mahali hapo ulivuruga mahusiano na watu, na kwa sababu hiyo maisha yako yana stuck. Ukivuruga watu kwenye maisha, umevuruga maisha yako. Kwa sababu maisha ni watu na watu ni maisha. Ukiwa na watu hutakuwa na shida, lakini ukiwa na fedha na una watu, fedha ikiisha utaona moto wake sasa. Biblia inasema kwamba kwa kuwa ulikuwa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa, nami nimekupenda. Na kwa sababu nimekupenda sitatoa fedha kwa ajili yako. Biblia haisemi nitatoa fedha kwa ajili yako. Inasema nitatoa watu kwa ajili yako na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Isaya 43 mstari wa 4. Mungu anatoa watu kwa ajili yako na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Kwa ili ufanikiwe na uwe na mafanikio ya kudumu, Mungu atakuletea watu.
Mungu atakuletea watu. Ili uwe na kesho kubwa ya baraka, Mungu atakuletea watu. Jitahidi mtu mzuri wa Mungu, usiwe na dharau, usidharau watu. Usidharau. Kudharau ni dhambi. Nisaidieni kupata mstari. Dharau ni dhambi. Mithali sura ya 11 mstari wa 12. Biblia inasemaje kwa sauti moja? Soma kwa sauti kubwa. Ukiona unamdharau mtu, unamwangalia miguu yake, unamwangalia kitenge chake, ukinusa harufu yake, huyu naye katokea wapi? Ndio nimekuelewa, nimekuelewa, nimekuelewa. Ujue akili hamna. Watu wa Mungu, sikiliza vizuri. Yaani hata kama ukimwona mtu amevaa nguo nusu nusu, akwambia kwamba fulani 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 fulani, samani samani samani, msikie. Usio akasema kwamba na wewe. Asiye na akili umdharau mwenzake. Usidharau mtu. Nimesemaje? Nimesemaje? Mtu usimdharau. 14:21 inasemaje? Mbele kidogo, 14:21 inasemaje? Na wengine tumedharau watu ambao walikuja kwa ajili ya hatima zetu, wasaidizi wa hatima, tukawadharau wakaondoka. 14:21 inasemaje kwa sauti? Biblia inasemaje? Biblia tena kwa sauti. Ukimdharau mwenzako, hiyo ni dhambi. Ndani ya hawa watu ambao tunawaangalia hivi kuna wasaidizi wa hatima. Muhimu sana, sio kasahau. Penda na kamdomo chako aliyopinduka. Nakusikia, nakusikia. Siongee, si ndo nakusikia. Please and please. Hata kama umekaa na kwa ofisi chako fulani hivi kama cha kiserikali, mtu anakuongelesha afu uko, mtu anaongea, dada samahani, unasikia? Nakusikia, siongee. Usidharau mtu. Kumbuka Mungu amekaa hapa umekaa hapo kwa niaba ya Mungu. Alipaswa kukaa pale ili apitishe haki. Kwa hiyo na wewe uwe makini sana na haya mambo. Unaweza kuvuruga maisha yako kwa ajili ya hivi. Nenda kakutia kina mama ambao ameolewa, baada ya kuingia kwenye ndoa, sasa hivi ndoa imekuwa ni ya kawaida, yule yule anamfahamu. Moja mtu wa udhaifu wake ndo huyo. Anamfahamu akiwa uchi, anamfahamu. Hamna jambo jipya. Akiwa ana hela analialia, anamfahamu. Kwa sasa hivi akiongea mwenzake ndo kwanza anaweka vitunguu. Mama fulani, wewe huoni vitunguu vinapolia? Kuna watu kwenye hatima zenu mmezivuruga kwa sababu ya dharau. Kuna watu mahali hapa ambao mume wako anakuongelesha alafu unanena kwa lugha. Mume wako akiongea jambo, hata kama akwambia kwamba usiende kwenye mkesha, toa taarifa kwa kiongozi wako wa zone, nimezuiwa na mume wangu kuja kwenye mkesha, tutakustahi. Nyie watu ambao mnanena kwa lugha ninyi, na nyinyi ambao mmeshaanza kujua kufungua Biblia. Hana sauti ya Mungu. Ananiambiaje nisiende kwenye mkesha? Hawezi kumsikia Mungu. Mimi ndo namsikia Mungu kwenye familia. Tafadhali, iko kichaki kiisha, utashangaa huko nyumbani kwenu. Utashangaa huko nyumbani na sio kunitafuta mimi. Mume wako anakupigia simu namkatia. Kacha. The number you are calling is busy. Please try again later. Mke wako kabisa. Unampigia tena. Ndu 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 ndu. The number you are calling is busy. Please try again later. Na umemnunulia smartphone. Na anaona kabisa simu ya mume wangu inakuja. Alafu akikata anasahau. Anasahau. Umesahau ya kwamba mmoja msaidizi wa hatima, kuna msaidizi wa hatima wa namna mbili. Wa kwanza ni wa muda mfupi, wa pili ni wa daima, wa milele. Hawa wa muda mfupi wanakuja kukusaidia kwenye jambo fulani hivi afu wanaondoka jumla. Wa muda mrefu ni mume wako, wazazi wako wa kimwili. Hata wale wasaidizi wa hatima wale wa juu ambao ni wakubwa zaidi, wale wawili. Tukija hapa chini kuna wazazi wako wa kimwili, biological father and mother, kama ni watu ambao wanamsikia Mungu na wanampenda Mungu.
Mke wako au mume wako ni msaidizi wa hatima. That's why ninyi mabinti, ninyi ambao mnataka kuolewa na kila mtu, kwa sababu na shauku ya kuolewa, kwa sababu nina kiu nawe, sina mwingine. Una kiu ya kuolewa. Wow, wonderful. Kwa sababu una kiu ya kuolewa, kila ambaye anakuja kwako it's okay tu, hey, ni sawa sawa tu, ni sawa, hana ni sawa. Mme wako au mke wako ni msaidizi wa hatima. Ukivuruga mambo, rafiki yangu, mle ndani kule kule mahali pasiri kule panakuwaga pamoto. Unashangaa unaishi kwenye vyakula vyenye pilipili kichaa kila siku. Mchungaji, hamna shida, huyu nimempenda huyu. Umemtolea wapi? Alikuwa anauza uji mtaani, nikamwona anafaa. Wewe una kichaa wewe. Una shida kwenye akili. Una shida hapa, hapa hapa charge. Mtu mfahamu nyumbani kwao, umeanza nakupenda. Shughuli zina charge kweli? Uko sawa? Kisa akikuletea uji hivi, anabana karibu, usindomke. Haujui amezaa watoto wangapi, haujui afya yake, mbu tayari. Yeah, watu. Kuna kijana mmoja alikuja hapa kanisani, nafikiri 2019. Analia. Analia. Mimi ndo nategemea nyumbani kwetu. Sasa nini shida imepata? Huyu mwanamke mchungaji amenipa ukimwi, huyu mwanamke. Ulimuona wapi? Tulikutana barabarani nikamuona. Tukufanyaje sasa? Notice, nikisema hivyo I don't abuse people. Amen. Ila kanuni na nidhamu za kimaisha lazima zifuatwe. Hata kanuni za afya na usalama lazima. Usio kafikiri kanisani kwa sababu tulisema ya kwamba siwezi kuwa mgonjwa, siwezi. Siwezi kala mashapanderebo. Wakati wa kuolewa lazima upimwe tena. Nataka vipimo vya daktari, alafu ndio fanya maombi baada ya hapo. Sikiliza vizuri. Ninafungwa mimi nje hapo, nafungwa na serikali. Mimi nitafungwa. Taulizwa swali, walikupa vyeti vya hospitalini? Yeah. Mpaka mchungaji lazima upimwe. Wananiambia kwamba nimempenda, nimempenda, nimemkubali. Nye watu, vinavyoua maisha watu ni uhuru uliopitiliza. Vinavyoua maisha watu ni ile hali ya, unajua kwa nini Marekani watoto wengi wamekuwa ni devil worshiper? Ni kwa sababu gani? Free will. Anapewa anachotaka. Sikiliza, Biblia inasema hivi, aliwapa walichomtaka akawakondesha. Ukitaka Mungu akupe kile ambacho unakitaka, kile kiherehere chako kile, utakonda. Hapo mnaniangalia hii. Wow. Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako. Katika njia zako zote, naye atafanyaje? Atanyosha mapito yako. Atakuletea mtu atakayesema ya kwamba ninasema ndio. Yaani hata kama mwambiaje mimi na shida hii, ndio Bwana. Hamjanielewa. Mungu atakuletea mtu ambaye hata kama huyu mwanamke ana tabia hii na hii, ambia ndio Bwana, ninasema ndio. Ila kelele chako kikupeleka kwenye ndoa kitakutoa pia. Ambia. Ulikuwa umekaa hivi, alafu ili upige hatua kuja hapa ulikuwa uwezi. Kuna mtu fulani Mungu akamtumia akafanya hivi, alafu akakuinua ukapita hapa. Ukivuka hapa si mnakuwa sawa naye? Ni rahisi kumzoea, ni rahisi kumchukulia mshikaji wako. Vipi, unajisikia vizuri?
Sana.
Haya sana, amesema. Haya, okay. Ukiona mkiwa hapa siku zote unaweza kufikiria kwamba sasa hivi tuko sawa wote.
Lakini fanya mambo yote, usisahau kuna siku alifanyaje? Alikufa. Huyo mtu ambaye siku moja aliwahi kuinua, ulikuwa kwenye shida fulani, akaja akakusaidia. Siku zote usije ukamwonyesha dharau. Ni upumbavu kufanya hivyo. Iko ndani ya mpumbavu kumdharau mtu ambaye siku moja aliwahi kuwa stepping stone kwake. Alikuwa ni jiwe la kukanyagia na kwenda hatua nyingine. Usije ukamdharau. Ndio maana hata hatua ya kwanza usije ukadharau sauti ya mtumishi wa Mungu ambaye siku moja iliwahi kutolea pepo. Hizo ni dharau kwenye ulimwengu wa roho. Usije ukamdharau hata ndugu yako hapa kanisani ambaye kuna siku alikupa fedha akakukopesha, ulikuwa hauna, akakukopesha hela. Ndugu yangu hujamrudishia mpaka leo, na kumsalimia umsalimie. That is wickedness. Ni kauovu ambacho kapo pia makanisani. Bora ungekuwa rafiki yake ukamwambia kwamba napita changamoto fulani, lakini siku moja nitakurudishia fedha. Unamwangalia, hujampa fedha, na siku moja una claim kanisani ya kwamba Mungu ametufungulia mlango, nina hela. Kuna ndugu yako kanisani ambaye hujampa hela yake, na toka siku hujarudisha ile fedha, aupokeage simu zake, na ibada ikiisha ukimwona yule pale unakimbia. That is wickedness. Ni uovu huo. Nena kwa lugha, ruka juu, shuka chini, ni kauovu wako. Nimesha kasema. Wewe ulikuwa na hela, ulimfuataje ukamwambiaje? Ndugu yangu, ndugu yangu, sina, naomba unisaidie. Akatoa hela kwake akakusaidia. Ukavuka, ulipovuka. Sasa hata kumsalimia umsalimie. Epukeni haya mambo, yanazuiaga mafanikio. Yaepuke, sawa eh? Tunajitahidi sana sisi kutunza watu ambao waliokuwa baraka kwetu. Nani amenisikia vizuri? Sema amen kubwa. 27 mstari wa 17. Mithali hiyo 27, nenda mbele, nenda mbele. 27 mstari wa 17. 27 mstari wa 17. 27 mstari wa 17. 27 mstari wa 17. Anazungumzia kwa habari ya wasaidizi wa hatima. Watu hao usiwatoe kwa maisha yako. Hatusome kwa pamoja tuliofika kwa sauti moja. Biblia inasemaje? Alafu kuna watu wengine ambao Mungu analeta kwako kama chuma kuja kunoa. Kuna watu wanaweza kuambia kwamba Elizabeth siku hizi umeacha kuomba. Elizabeth siku hizi hauko serious. Elizabeth siku hizi umekuwa mvivu. Ni chuma unoa chuma. Kuna watu kanisani ambao Mungu analeta kwako kama aina ya watu wa kushape, wa kutengeneza uwe bora zaidi. Wanakuja kusugua ili uwe na makali, ili ufite kwenye kesho yako. Wako kanisani hapa, ni ndugu zako katika Kristo. Yamkini wanafahamu mzuri wa kiroho kuliko hata wewe. Wako ili wakusaidie. Chuma unaona chuma, ndivyo mtu anaovyo uso wa rafiki yake. Imagine kesho yako inataka mtu mwingine wa kunoa, wa kusugua, ufae kwa ajili ya kesho yako. Kwa kuna watu ambao wanakuja kuambia kwamba mbona siku hizi huko serious? Mbona siku hizi upendo wako Mungu umepoa bwana. Siku hizi huko sawa. Siku hizi hauko sawa. Hao watu wapokee. Useme ya kwamba anajifanya yeye ni kama nani? Yeye amekuwa mkaguzi wangu. Hapana, Mungu ameweka wale watu wote ili wawe baraka kwetu. Kwa mfano, Mungu amekuwekea watu ambao mko sawa nao. Hawakuogopagi, wanakuambiaga siku umekuwa mvivu. Ndio anakunoa. Na Mungu amekuwekea watu wa chini ambao hata kama unakosea hawanaka cha kusema. Wanacheka tu wale, hawana shida yani. Wale wa chini ambao wewe ni mkubwa kwao kidogo, kiroho, kimwili, kiakili. Kwa wale hawana cha kuambia, wanajifunza kwako tu. Ukiwa mvivu na wao wanaanza kuwa wavivu. Ukilala na wenyewe wanalala. Ukiwa bora na wenyewe wanakuwa bora. Wako chini yako. Kuna wengine ambao mko colleague, mko sawa nao. Wanakuambia, brother, hamna, hauko sawa. Hili jambo nalikosea. Pia wasikie, wapende watu. Sikilizeni, moja ya shida kubwa tulionayo kwenye kanisa na kwenye jamii ni moja. Watu wengi hawapendi kuonywa. Nyinyi ni mashahidi. Na solo unakuwa mbaya. Unaongea kama nani? Anasema kama nani? Eti amekuja kuniambia siku hizi uombaga, amejuaje? Amekuja chumbani kwangu. Yote hayo ya nini? Hey, piga simu ananiambia hujagi ibadani. Yeye ni mchungaji wangu. Yote hayo ya nini? Ukimwona ndugu yako anakuambia vitu kama hivyo vya kimungu, furahia Mungu kwa ajili yake.
Mfurahie Mungu kwa ajili yako. Amen. Chuma unaoa chuma. Ndivyo ambapo mtu ananoa uso wa rafiki yake. Mithali sura ya 18 mstari wa 24. Rudi nyuma kidogo. Mithali sura ya 18 mstari wa 24. Ili somo laeleweka eh? Aya. 18:24. Ajifanyaye rafiki wengi ni kwa uangamivu wake mwenyewe, lakini yuko rafiki ambatanaye na mtu kuliko ndugu. Mtunze huyu rafiki. Hii ni msaidizi mzuri wa hatima. Yuko rafiki ambatanaye na mtu kama ndugu. Kuna mtu ambaye Mungu amekupa kanisani, anakupenda, anakuambia kwamba I say ni wakati wa ibada twende, mpende. Yuko rafiki ambaye anaambatana na mtu kama ndugu. Yaani ukimwambia nimekosa 10,000, anaitoa ya kwake anakupa. Tunza hawa watu kwenye maisha yako. Kesho yako inataka hawa watu. Usio kafikiria kwamba na Roho Mtakatifu na mifungo na nini na nini inatosha. Watu ni wa muhimu. Kuna vitu haviko mbinguni, viko kwa watu. Tena 90% ya vitu viko kwa watu, haviko mbinguni. Kwa hiyo ukicheza na watu vibaya, unacheza na hatima yako. Haya. Watu wa kuepuka nitawasema tu haraka haraka. Watu wa kuepuka. Epuka watu wanaokuja kwenye matatizo tu. Yaani wakiwa na matatizo ndio wanakuja, waepuke. Wa nini hawa? Yaani mtu ukiwa na shida ndo anakuja. Akiwa na shida ndo unamuona huyu hapa. Akiwa na shida tu. Siku zote anakusema vibaya. Nimemwomba 20,000. Amenikatalia, siku hizi ana kiburi kwa sababu ana hela. Uliweka. Tulienda kufanya kazi pamoja. Siku hizi ana hela, ameajiriwa. Siku hizi ukimpigia simu anakuambia hakuna, tulifanya kazi pamoja. Kuna watu ambao usipompa hela ana tena anawapigia simu ndugu zao kama watano, cancel, weka X. Itakuwaje sasa mchungaji? Huyo ni wa nini sasa? Anakusaidia nini huyo? Yaani mtu ambaye usipompa kitu kaambia ase wakati hapana. Anakuwa mbaya kwako. Wangapi wamekuwa na watu kama hawa eh? Umemwambia hapana kwa sasa hivi, anakuwa mbaya kwako. Cancel. Cancel. Jifunze wakati mwingine, na huo ndio ukuaji wenyewe. Watu ambao mchungaji sio upendo, ni upendo. Watu ambao hawakukubali. Unawangekea nini sasa? Mtu tayari ndo akukubali. Hii dada la si la vaje hili. Sasa ukimwangalia huyo utaanza kuhangaika tu na utaanza kujiona kwamba hufai kwenye dunia. Watu wasiokubali achana nao. Kanuni ya maisha iko hivi, ukiona mtu akukubali achana naye, tafuta anaokubali. Tatu, watu ambao wanafurahi unapopata shida, tupa mbali. Pata shida ndo wanafurahi. Sihangaike na watu. Jambo la tatu, nazungumzia mambo yatakayoleta uhakika wa mafanikio. Na cheza na dakika zangu vizuri. Jambo la tatu, jifunze kanuni za maisha zinazoendesha mafanikio. Namba tatu, jifunze kanuni za maisha zinazoendesha mafanikio. Jifunze kanuni za maisha zinazoendesha mafanikio. Be careful. Hii pia ni ya muhimu sana ukitaka kuwa na mafanikio ya kudumu. Jifunze kanuni za maisha zinazoendesha mafanikio. Kwa mfano, kuna kanuni inaitwa kanuni ya muda. Ni ya muhimu, usipojua hautakuwa na mafanikio ya kudumu na mafanikio makubwa hapa duniani. Kama unachezea muda, uko hapa kanisani, mwanaume mzima, binti mzima na miaka 28, unachezaga magemu ya pazo. Acha maisha madogo, acha maisha madogo. Umekaa mpaka jasho la kutoka unapanga pazo. Au umekaa unakimbiza pikipiki. Watu wana magemu ya magari kwenye simu zao, wana magemu ya pikipiki, unacheza magemu. Unataka na uwe mtu wa maana hapa duniani. Nimetuma CV. Nimetuma CV. Ndio kizazi cha walalahoi wa miaka hii. Anatuma CV ya kazi, alafu amekaa nyumbani na amekaa anacheza game mchana wote. Ametuma CV ya kazi. Puka ya maisha madogo. Kuna kanuni ya muda, kuna kanuni ya bidii. Kuna kanuni ya bidii. Wengine mnafikiri hapa maisha ni mteremko tu.
Aha. Kuna watu mahali hapo ukimpa bidhaa atembeze hapa mpaka pale Nyahanga, anakuambia mimi kazi siwezi, mimi kiuno changu kinaanza kuma huku panauma huku. Kuna watu mkanisani ni wavivu. Yaani kosa mpe tu ukauze ndizi, atanionaje? Atanionaje? Watakuonaje na kati una hela mpaka hapo? Wanataka wakuonaje sasa? Kuna watu ambao ukimwambia jifunze cherehani, akaenda ukanyaga siku hiyo, mimi hivi nikiwa nafanya fanya hivi mimi siwezi, mimi nikiwa nafanya hivi mwili wangu nauma. Usifanye fanye hivyo, tembea sasa, tembeza bidhaa. Wanaikataa. Yaani nilipopigwa jua hivi, basi nunua kofia kubwa ile yenye mkeka. Kuna watu ni wavivu. Wako humu kanisani. Wavivu. Mpaka wengine wanasahau kupiga mswaki. Mko kanisani. Mkono wa mwenye bidii Mungu anautajirisha. Mkono wa mwenye bidii maarufu tu kununua mantole, dagaa na kuziunga kwenye ile sufuria na kula na kuangalia movie kwenye nyumba ya jirani. Watu wavivu hapa kama vile wana shetani ndani yani. Kwa sababu tabia ya shetani ndio hiyo. Umetoka wapi? Nimetoka kuzurura huku na huku na huku na kule. Ni tabia ya shetani. Shetani hafanyagi kazi, shetani ni mzururaji. Umetokea wapi? Kwa mama mdogo wa Igomero. Nilikuwa nataka kumtembelea. Tembeza bidhaa basi. Hamna. Ila unaweza kwenda muhimu kumtembelea shangazi yako, ila bidhaa huwezi kuuza. Vivu moja hivi. Alafu nataka nywele ambazo zimeshuka mpaka huku. Wow, siende China sasa. Kanaambia, kazi ya utumishi ni rahisi, njoo, njoo, come on, njoo. Njoo, nikupe hata wiki hii moja uendeshe. Mvivu ni mvivu tu. Biblia inasema kwamba mvivu, sikiliza, unamegea tonge, unaimega, alafu unaitoezea kwenye mboga, unampelekea mdomoni, alafu anaweka hapa. Kwa hiyo cha kufanya, chukua limti, igonge gonge, iende tumboni. Mvivu hawezi kutafuna. Mvivu bila sema kwamba ana hoja nzito zaidi ya watu 7 wenye nguvu katika mji. Maanake matajiri, chukua matajiri wa 7 kwenye mji, alafu awekee mvivu, awaelezee kwa nini hana hela, anawashinda. Unajua mzunguko haujakaa vizuri, unajua hii biashara hailipi, unajua hivi na hivi, unajua hivi na hivi. Vivu. Hello. Mara nyingi utakuta unakaa na nguvu za giza ni wakaaji, kwa sababu shetani anapenda upweke na mtu anayekaa bila sababu. Ukikaa umekaa kitandani hivi hivi, mume wangu yuko na nani sasa hivi? Umbea tu, uvivu wako unakusumbua. Yuko na nani sasa hivi? Yuko na nani sasa hivi? Acha nimpigie. Hello. Mbona uko kwenye makelele makelele? Ungekuwa unauza sambusa mtaani usingekumbuka hayo. Kaa tu hapo. Unafahamu mwanamke mwenye bidii wewe? Mantarabakote. Mwanamke mwenye bidii unafahamu vizuri. Anatoka kwenye maombi ya asubuhi anapeleka bidhaa mtaani. Anakuja saa 6 anawapikia watoto, anatoka tena mtaani. Saa 10 amerudi, akirudi anawapikia tena. Alafu anamkuta tayari ametulia, ameoga, amefanya kila kitu, yuko sawa. Hana muda huo. Karakana ya shetani mnaifahamu wenyewe. Haleluya. Sijawasema, nimewafundisha, si ndio? Haya. Kuna kanuni ya maarifa na ufahamu, kuna kanuni ya uelewa kwa habari ya maeneo, lazima ujue maeneo. Kuna kanuni ya kuongeza thamani, kuna kanuni ya mwendelezo, kuna kanuni za kufahamu masoko. Vitu vyote hivi vifahamu. Jua kanuni za maisha. Usikae tu. Ndio maana naambia someni vitabu watu wa Mungu, someni vitabu.
Kuna kitu unaweza kufanya jambo fulani mahali fulani, lakini linakuzuia kabisa, hilo eneo halifiti kwa ajili ya iko kitu. Na Roho Mtakatifu kila wakati anapiga kelele, ondoka kwa ile eneo, huwezi kufanikiwa. Be careful. Unaweza kustudy maeneo kwamba ile eneo lataka bidhaa hii, hawa watu wa jamii wanataka kitu hichi. Study hiyo iko ndani yako. Ndio maana mimi nilikaa nikaangalia, ili upate washirika kwenye mji kama wa Kahama unataka nini? Nilifanya utafiti. Nikafanya utafiti, nikapata signal moja. Sema kama utakuwa na nguvu za Mungu kushinda wachawi na waganga, upate washirika. Kwa sababu wewe umesimamia kweli. Kuna watu wengine ambao wanataka, unajua wachawi wana shida na baadhi ya makanisa, hawana shida. Na kwa sababu unasimamia standard, lazima uwe na nguvu za Mungu. Nilifanya utafiti nikajua. Jua kwa habari ya maeneo, jua kwa habari ya soko, jua kwa habari ya soko. Kuna watu hapa ambao wanafanyaga wanaelewa, yani ukishika bila kusema hii hamna hii unaweza kukaa naye nyumbani bila wateja. Ila kuna watu wanajua, tafuta wanaojua waulize. Hizo ni kanuni ambazo zinaendesha maisha. Ni kila mtu anazifanya na amefanikiwa kule nje. Jambo la mwisho kwa leo ni jifunze kutambua nyakati na majira. Jifunze kutambua nyakati na majira. Mhubiri sura ya 3, kwa kila jambo kuna majira yake na wakati wa kila kusudi chini ya mbingu. Ili ufanikiwe, jifunze kutambua nyakati na majira ambayo Mungu ameyaamuru na ameyaleta kwenye maisha yako. Jifunze sana kujua hivi vitu, ni vya muhimu sana. Kwa mfano, ukitaka kufanikiwa, jua kwa nini umekuwa mshirika wa kanisa hili muda huu. Ulishapita makanisa 4 5. Kwa nini? Manake kuna aina mafanikio ambayo Mungu alijua utayapata bila kuja hapa. Nisikilizeni vizuri. Kwa nini uko hapa? Unanisikiliza mimi na unasikiliza haya mafundisho na uko unasikiliza kule. Ndio maana hata kuhamishwa kanisa na kuwekwa mahali, you must be very careful. Ni Mungu sio wewe. Anajua kuna matokeo fulani utayapata. Ndio maana anakuletea mtu fulani. Kwa hata kukaa hapa, jua kabisa ni swala la kimajira. Ni Mungu alitaka uwe na matokeo fulani, that's why amekuweka kwa watu fulani. Lazima uwe makini na maisha yako. Unaweza kuwa ukasema kwamba mchungaji, nakosaga nauli na imebidi nianze kusali sijui wapi. Jifunze kujua majira Mungu anayoamuru kwa maisha yako. Uwe makini. Kila jambo kuna majira, katika kila jambo kuna majira yake na wakati wa kila kusudi chini ya mbingu. Nyuma ya kila kusudi chini ya mbingu lina majira yake. Sema amen. Kila kitu, kila kitu. Kuna majira ya kukua, si ndio? Kuna majira ya kupanda, si ndio? Kuna majira ya kuvuna. Jifunze kujua niko kwenye majira gani ya kimaisha. Kwa mfano kama ni binti, ni majira gani? Jifunze. Haya ni majira yako ya kujifunza, ni majira yako ya kuulizia, ni majira yako kama umeona sasa hivi nimefiti kuolewa, ya kwenda kukaa kwa kina mama ambao wamekaa na ndoa kwa muda mrefu, waulize walikuwa wanafanyaje. Ni majira yako ya kujifunza. Unavuna umekaa kwenye majira fulani, anza kutafuta ufahamu fulani. Jua kwa habari ya majira na nyakati. Usiwe mjinga sana kwenye ile eneo. Thank you Jesus. Weka mikono yako miwili juu, mshukuru Bwana Yesu kwa sauti yako. Najua ni mtu ambaye lazima utafanikiwa tu na utakuwa na mafanikio ya hakika. Manta libro kota libre handazi.